Kwingineko, polisi wanachunguza kifo cha James Nyaga mwenye umri wa miaka 41 baada ya kuteketea kwenye mkasa wa moto kaunti ya Kirinyaga. Moto huu ulizuka saa 2 usiku baada ya marehemu kurudi nyumbani huku akiacha mkewe kwenye kituo cha ulevi. Majirani wanaeleza kuwa marehemu alipatikana amekufa karibu na mlango akijaribu kutoroka huku akishuku mlango huo ulikuwa umefungwa kutoka nje.
Simanzi na huzuni umetanda kijiji cha Mburu Gichugu, kaunti ya Kirinyaga baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 41 kufariki kwa mkasa wa moto ndani ya nyumba yake huku ikiteketeza kila kitu na kuacha majivu. Kulingana na majirani na familia, James Nyaga mwenda zake na mkeo wamekuwa na vita kwa ndoa yao na mara nyingi walishinda usiku kucha ulevini.
Brother yangu amechomekewa huku. Saa acha kwanza nianzie, niko na huzuni sana juu venye alioa bibi yake huku walikuwa wanagombana kabisa, walikuwa wanapigana kila siku.
Usiku wa kufuatia kifo hiki, mwenda zake alikuwa na mgogoro na mkewe kabla ya wote kuelekea ulevini. Saa 4 usiku, Nyaga alirudi peke yake nyumbani bila mkewe na kisha kuteketezwa na moto uliozuka saa 8 ya usiku.
Venye walikuwa ndani wakagombana, nikafikiria bibi yake alitoka akafunga na nje alafu akaenda. Saa shinda ninashindwa kama nyumba ilikuwa inachomeka, wenye walikuwa wameitwa huku walifanya nini?
Aidha, majirani wameelezea kwamba wanahisi kuwa moto huo ulisababishwa na mtu asiyejulikana. Hii ni baada ya Nyaga kupatikana amekufa karibu na mlango, wakishuku alikuwa anajaribu kutoroka huku mlango ukiwa umefungwa kutoka nje.
Hata alikuwa na jaribu kutoka, hata alikuwa na nyondo, unaweza kumiona kwa mlango mahali alikuwa na piga piga atoke. Sasa tukaona kama Nyaga alikuwa anajaribu kujiokoa, lakini amefungua na akafungiwa na nje.
Wakazi wa Kirinyaga wamelalamikia matumizi ya pombe na dawa za kulevya kama chanzo cha ongezeko la visa vya vurugu za kifamilia na wizi katika eneo hilo, huku wakiomba maafisa wa usalama kuchukua hatua.
Hii mambo yote imeletwa na pombe. Isipokuwa ni pombe, hii mambo ingefanyika. Na vile tumeangalia na tumeona, I want to call upon security apparatus to investigate this and to see that Nyaga and the family of Nyaga wamepata haki yao.
Familia ya Nyaga inataka uchunguzi wa kina ufanyike ili aliyehusika na kifo hicho akamatwe. Songoro Masimaira, Runinga ya KU.